Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Ehe.
Mambo bro.
Watongoa vipi wewe?
Mambo.
Sikiliza nikwambie, nipa heshima yangu. Hiyo bado hujanipa heshima yangu. Hebu nipa heshima yangu.
Sishakupa hai mzee, unataka nisemeje sasa?
Wanipa hai vipi? Nikuulize wewe, hiki Kiswahili ndio tunavyotakiwa tukitongoa hivi? Ha?
Unajua bro, nilishasafiri nchi za mbali sana unajua eh? Hapo nikifikaga kule huwaga siongei Kiswahili chetu hichi unajua eh? Ukiongea hivyo unaonekana mshamba.
Subhanallah. Tena naembengwa.
Nikupenda Kiswahili lugha yangu ya murua, lugha yangu ya asili tangu nilipozaliwa. Wewe ndiye awali lugha isiyo na doa, nakupenda Kiswahili lugha ya fahari yangu. Hata nisafiri mbali siachi kukuchukua, kukukosa hilali na mpweke nitakuwa. Wewe kwangu wa awali, kwa hakika huna doa, nakupenda Kiswahili lugha ya fahari yangu.
Hii ni fahari yetu sote.
Sikiliza mimi kwanza nataka nikupongeze, na nataka nikupongeze kwa sababu nataka niwaambie hapa pamoja na waheshimiwa, huyu wakuwa haidini wakuwa na jina huyu sasa sio Pemba au Wazanzibari na Watanzania, huwa tuna tamaduni moja. Mtoto akipewa jina akifikia pahali akiwa umwa sana kubadilishwa jina akapewa jina jingine. Sasa huyu alipofika miaka 40 kila alifanyalo akaona haliwi, akawaambia wazee wabadilishwe jina. Alipobadilishwa jina akajiita Mwinyi. Unajua alijiita Mwinyi kwa sababu gani? Nilimuuliza miaka naambia dunia nzima kamtembea kote, lakini hajaona rais aitwaye Makame. Basi nasikia huko kuna Makame hadi atakagombea urais wapi na wapi mpaka na wanja.
Sikiliza na ukwambile ndugu yangu, kila panapo harufu njema lazima na nyuki akimoma. Na mie ni hapo hapo sitaona jina la mtu mtakatifu wa Wazanzibari na mimi kalikalia upande.
Halafu Waswahili wasema jengine, ukikaa karibu na warudu na wewe utanukia.
Hadi hivyo.
Sasa jengine hiyo jana aliniita mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini, mama yetu Salama yule pale, akanambia hivi, Maulidi kesho kuna baraza la Kiswahili, lakini hakika basi nijue kwamba Mzanzibari wa mwanzo anayezungumza Kiswahili fasaha akaeleweka ni rais wetu.
Mama Salama, Naam.
Nikamuuliza haya mama Salama kuniambia hiyo kwa sababu gani? Akaniambia Mheshimiwa Rais anapozungumza si kwamba tu azungumza, yale mazungumzo yaambatana na vitendo. Sasa huo ndio ufasaha wa Mswahili, anapozungumza mazungumzo yaambatana na vitendo. Nikamwambia haka Maulidi, kazungumza Mheshimiwa Rais kwenye kampeni akasema atakapochaguliwa Wazanzibari wote watapata huduma ya maji safi na salama. Hayapo?
Yapo.
Nikamwambia ngeli yapo. Akamwambia halitoshi, akasema zile njia mbovu ambazo zilikuwa ni kilio cha wananchi cha muda mrefu zitatengenezwa kwa kiwango kikubwa cha lami. Hazitengenezwi sasa hivi, nyingine hazishamaliza.
Bado kidogo tu kumaliza.
Akasema mko msikitika. Nasema siku zote na bado nakuja tu Unguja. Kwamba nyie hampendi, nyie hamthaminiwi. Lakini Sina basi safari hii nikianza kujenga uwanja wa ndege mkubwa mpaka uwanja wa Pemba hautaki jengwa, Jamaa, raha si raha, raha si raha, maana kama raha na ndiani mtoke raha si raha.
Watakajengwa.
Dokta Mwinyi
Oye.
Kweli hapo mimi nakubali makosa. Nilikuwa nishajipango kwa Kiswahili. Lakini sasa nataka nijiulize mie Kiswahili. Huyo atakayenitunza na kunilea ni nani?
Nisikize Kiswahili leo siri naitoa, mlezi awali nataja utamjua, Dokta Mwinyi kwa kweli ndiye anayekulea na kupenda Kiswahili lugha ya fahari yangu. Rais kwa kukubali, hongera mheshimiwa, umezidi kutujali tangu umechaguliwa, na kati huna mahali kwa wanaokishafua kupenda Kiswahili lugha ya fahari yangu.
Na
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.